Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyojua. Tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Yote kwa yote, fanya kusubscribe channel yetu ya Raylisha Online TV ni kujuza taarifa zote. Yaani baada ya kusubscribe tu unapata taarifa zote bila kikwazo chochote. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King. Unaweza ukacheki na mimi kwa jina moja tu la Kevin Novat ni Instagram, Facebook and Twitter. Then tukasanuana vitu vingi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini gera gera what yo, kuna vingi ambavyo vinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo of course, kwa sababu kuna mengi pia yamefanya na yamechukua nafasi, lakini kuna mengi makubwa ya kusikitisha na mengine yanafurahisha, lakini yote kwa yote unapata kupitia Raylisha Online TV. Kuhusiana na mzee Kindoki Nkiza ambaye ni baba wa kipa wa Yanga Mkongomani Klaus Kindoki amefariki dunia huko nyumbani kwao DRC Congo, huku yeye akikacha mazishi kwa ajili ya kuipambania timu yake inayojiandaa kujitupa uwanjani leo. Yanga inatarajia kujitupa kwenye uwanja wa Kambarage huko mkoani Shinyanga katika mchezo wao wa ligi bara dhidi ya Stand United unaotarajiwa kuwa mgumu. Kindoki ndiye anatarajia kuanza katika kikosi hicho baada ya kipa Ramadhan Kambwili kuwa nje uwanja kwa muda wa wiki moja na nusu akisumbuliwa na maumivu ya nyonga. Akizungumza moja kwa moja Jumamosi, ofisa habari msaidizi wa Yanga Goles Anderson Chicharito alisema baba wa kipa huyo alifariki wiki moja iliyopita, lakini ilishindwa kuzipata taarifa za kifo hicho kutokana na matatizo ya kimtandao yaliyoko DRC Congo. Baba yake ana wiki moja na siku kadhaa tangu afariki dunia. Yeye taarifa alizipata juzi kifo hicho kutokana na matatizo ya kimtandao yaliyokuwepo nchini kwao. Kama mnavyofahamu hivi sasa DRC Congo hakuna amani, hivyo mtandao unasumbua na mazishi yatarajia kufanyika Jumapili, yaani kesho. Licha ya msiba huo, lakini Kindoki anatarajia kukaa golini katika mchezo wetu wa Stand United. Baada ya mchezo huo ndio ataanza mipango ya kurejea kwao kwa ajili ya kumalizia msiba, alisema Chicharito, msemaji ama afisa habari msaidizi wa Young Dar es Salaam Africans, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kipa huyu ambaye amefiwa na baba yake, lakini ameshindwa kwenda na taarifa alizipata ikiwa amechelea ama kuchelewa katika taarifa hizo kutokana na mtandao nchini Kongo. Kama unavyofahamu, tangia ameweza kuchaguliwa rais Tshisekedi, basi mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Masuala ya mitandao na internet zimekatwa huko Kongo, kwa hiyo masuala bado ni magumu. Sasa Kindoki leo atasimama golini. Sijajua kama atakuwa ni timamu kiakili kufiwa na mzazi, lakini yote kwa yote tumuombee aweze kuwa vyema na kuweza kurejea kwao nyumbani kwa ajili ya kukamilisha masuala ambayo ni ya msingi. Kufiwa na baba yake ni jambo gumu, ama kufiwa na mzazi ni jambo gumu, lakini yote kwa yote leo anasimama golini kuitetea Young Dar es Salaam Africans. Hakuna namna, kwa sababu kipa msaidizi yeye tayari naye ana matatizo na alikuwa anaumwa. Kwa hiyo yote kwa yote leo Kindoki ndo atakayesimama golini. Ni kuambia subscribe channel yetu, bonyeza kengele, jikishie taarifa, na hii ni sehemu sahihi kwa ajili yako wewe kuweza kupata taarifa zote ambazo zimemake headlines Bongo na nchi ya Bongo. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King, gera gera wayo.